Wazee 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 kwenye grupu bana, mbele yenu ni fundi Paulo huyo. Fundi Paulo akitoa salamu. Salamu zifike Morogoro wazee wazee wazee. Fundi Paulo akichukua kombe hapa ambalo liliwekwa na Differential Kete. Kombe la lenye thamani ya shilingi 40,000, mshindi wa kwanza 25,000, wa pili shilingi 10,000, wa tatu 5,000. Fundi Paulo akiibuka kinara kwa kuchukua kombe hili ndani ya klabu kongwe kabisa hapa jijini Dodoma ya Chabela Camp. Bana, fundi Paulo anakabidhiwa kombe lake la shilingi 25,000 na ana mawili matatu ya kuzungumza juu ya ushindi wake wa leo na salamu zake za kupeleka Morogoro huko katika kombe la Jumapili.
Kwa kweli nimefurahi kwanza challenge, pia nimpongeze mdhamini Encyclopedia ambaye ameweka nani hapa, ameweka hii mashindano hapa, lakini pia mechi nielezea kwamba ilikuwa ni ngumu, ila mimi kwa uwezo wangu niliweza kuamudu wachezaji wote, kuwafeka wachezaji wote.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Ni mechi mchezo ya meja miwili miwili,
Na mfumo uliokuwa unacheza ni mechi mbili tu za kawaida.
mechi mbili za meja za meja. Kwa hiyo mimi nikawa napita na meja na nikawa
Maneno mawili kwa mdhamini wa leo Differential Kete.
Differential Kete kwa kweli nimshukuru sana kwa mlango kujitoa, maana hivi ndivyo tunakuza draft. Hapa nimewafunga watu wanakwenda kukagua kuangalia wamefungiwa wapi, waendelee kukuza kete yao. Kwa hiyo ni namna ya kukuza kete.
Labda unazungumziaje ligi ya Jumapili ya Morogoro ambao kuna mafundi kibao, kina Mbeya City, kina Aladini, kina mafundi kutoka Dar, Mtanga, na kuna fundi huyu mkongwe kabisa kutoka Dar es Salaam naye atakuwepo kutokea Morogoro. Unazungumziaje ligi ya Jumapili?
Kwa kweli ngoma nilizihifadhi. Mechi yangu ya jana sikutoa ngoma, nikitegemea kule nataka kuchukua mzigo kule wa laki. Kwa hiyo ngoma zipo, kwa hiyo kule wenyewe wajiandae tu kwa kweli, na wenyewe wajiandae kwa upande wao. Kwa mimi ninakwenda sitazame kuchukua sijui shilingi ngapi, naitaka hiyo laki. Basi.
Basi fundi Paulo tunakushukuru sana, asante sana na hongera sana kwa ushindi wako wa leo.
Shukrani.
Haya.